Mwenyekiti wa tume ya kuajiri walimu nchini Daktari Jamleck Muturi amesema kwamba serikali itaendelea kuwekeza katika sekta ya elimu, akiguzia suala la serikali kuajiri walimu wapya 35,000 ili kusaidia katika elimu ya sekondari ya chini katika mtaala wa umilisi. Pia amewahimiza wanafunzi kuboresha ujuzi wao kwa kuchukua nafasi zilizopo katika vyuo vya kiufundi.
Manageable chunks. I will go this far.
Mwenyekiti huyo alisema kuwa vyuo vya kufunza dini ya Kikristo ni muhimu katika kutoa huduma za ushauri nasaha na mwongozo katika jamii, huku akiwaeleza wazazi kuwahimiza watoto wao kufanya kozi hizo.
So we are calling upon parents to send their students to school so that we can have 100% transition. And these teachers that we are recruiting now, they are the ones who are going to definitely take care of the grade 7. So they will be in junior secondary for grade 7, and we are recruiting both diploma and degree certificates, and also those teachers who are already in primary schools and they have upgraded their academic certificates, we will also consider them.
Aliyekuwa makamu chansela wa chuo kikuu cha St Paul's Limuru, Profesa Joseph Galgalo alitoa wito kwa viongozi wa kanisa na wa kisiasa kutumia nafasi zao katika kukuza jamii yenye maadili mema.
Generally, when you look at things, things are not where they should be. Do you agree with me? They're not where they should be. Because a lot of the time, we simply have no vision for the society, for the institution that we lead and all that. We have no vision. Because of that, the society is suffering all sorts of hardship.
Kwa upande wake, kasisi wa dayosisi ya Embu David Muridhi amesema kuwa kuna idadi kubwa ya wanafunzi ambao walimaliza shule ya upili hawajajiunga na vyuo vikuu, wengi sababu ya kukosa alama zinazohitajika, hivyo akiwaeleza kujiunga na vyuo vya kiufundi ili kupata ujuzi.
Wale vijana wetu ambao wako nyumbani na hasa wale ambao wamemaliza masomo yao na wangojea kwenda chuo kikuu ama pengine hawakubahatika kupata grade ambazo zinaweza kuwapeleka chuo kikuu, tunawaambia kuna nafasi hapa. Siku ya leo we have graduated quite a number of students who are even preparing to join the universities. Some of them were even graduating in absentia kwa sababu walifanya computer studies hapa na wako chuo kikuu. Na sisi tunajivunia hayo kwa sababu inakuwa ni matayarisho ambayo ni mwafaka kabisa kwa wale ambao wanataka kuchukua hata masomo ya juu.
Kwa upande wake, mbunge wa eneo la Runyenjes Eric Muchangi ametoa wito kwa vijana wasiogope kujiunga na vyuo hivyo.
And I wish to encourage the young people to consider enrolling in these institutions, because again, in life you require a skill, a skill that will enable you to go and get a job. It is not okay when the young people stay around without going to school or without acquiring any necessary skill. So I want to implore on the young people, wale wamemaliza college, wale wamemaliza high school, please shop around. There are very many institutions.
Muchangi pia amewaeleza waajiri kuwapa nafasi vijana wanaotoka shule ili wapate kujiboresha kikazi, akisema si sawa kwa waajiri wengine kutaka vijana wawe na ujuzi wa miaka 5 na zaidi bila kuwahi kufanya kazi sehemu yoyote. Samson Jura, Mwanga wa Ebru.
Mokami, Ndwiga Florence Wanjiru.